Raia wa Msumbiji wanapiga kura leo katika uchaguzi wenye ushindani mkali. Wachunguzi wa masuala ya siasa za Msumbiji wanasema uchaguzi huo unaweza kuwa jaribio lingine kubwa la amani ya nchi hiyo kutokana na kampeni zilizokumbwa na vurugu hivi karibuni. Chama tawala cha Frelimo ambacho kimekuwa madarakani tangu uhuru wa Msumbiji kutoka kwa wakoloni Wareno mwaka 1975 kinatarajiwa kushinda tena dhidi ya wapinzani wake wakubwa Renamo, ambacho ni chama kikuu cha upinzani kilichojibadili kutoka kuwa kikundi cha waasi. Rais Filipe Nyusi ambaye amepiga kura yake mapema hii leo baada ya vituo kufunguliwa na alipiga kura saa 1 asubuhi, amewataka wapiga kura kuonesha dunia kuwa Msumbiji inasimamia demokrasia na kuvumiliana. Rais Nyusi mwenye umri wa miaka 60 anatarajiwa kushinda na kuongoza kipindi kingine cha miaka 5 licha ya umaarufu wake kuonekana kupungua kutokana na nchi kuwa katika hali mbaya ya kifedha, huku serikali ikikabiliwa na tuhuma za matumizi mabaya ya fedha. Chama cha upinzani cha Frelimo kinatarajiwa kushinda viti kadhaa vya mikoa, lakini ni watu wachache wanaotazama kwamba Frelimo itaondoka madarakani baada ya kuongoza kwa miaka 44 hivi sasa.